Ujumbe wa neno la Mwenyezi Mungu katika Dominika ya sita ya mwaka A wa Kanisa ni kuhusu wosia wa Yesu juu ya ahadi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu aliye sawa na Mungu Baba na Mungu Mwana. Ni upendo kati ya Mungu Baba na Mungu Mwana. Na Roho Mtakatifu anatoka kwa Mungu Baba na Mungu Mwana. Na Roho Mtakatifu katika historia ya wokovu wetu ni mtakasaji, kwa sababu Mungu Baba ametuumba, Mungu Mwana ametukomboa na Mungu Roho Mtakatifu anatutakasa. Injili inatoka katika mwinjili Yohane sura ya 14 aya ya 15 hadi ya 21. Na Injili inatualika tutafakari juu ya wosia wa Yesu ambao ni kutupa ahadi ya ujio wa Roho Mtakatifu. Yesu anatoa wosia kwa wanafunzi wake akigusia mambo matatu makubwa. Jambo la kwanza, wakimpenda watazishika amri zake. Alafu jambo la pili, Yesu atamuomba Baba awapelekee msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Kumbe sasa Roho Mtakatifu atoka kwa Mungu Baba na Mungu Mwana, kwa sababu wote wamehusika katika uwepo wake. Roho huyo atatambulika na kujidhihirisha kwa wanaompenda Yesu wakati akiwa hapa duniani na baada ya kuondoka hapa duniani kupaa kwenda mbinguni. Tutasherehekea zaidi ujio wa Roho Mtakatifu katika sherehe ya Pentekoste, katika Dominika ya Pentekoste ambayo ni siku ya 50 baada ya Yesu kufufuka au siku ya 10 baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 aya ya 5 hadi ya 8 na ya 14 hadi ya 17. Na somo hili linasisitiza umuhimu wa kumpokea Roho Mtakatifu. Somo hili linatupa kisa kimoja kwamba Filipo alienda kuwahubiria watu huko Samaria. Wasamaria ni watu ambao sio Wayahudi kwa 100%. Kipindi kile cha utumwa wa Babeli, karne ya 7 kabla ya kuzaliwa Kristo, wanaume wengi wa Kiyahudi walichukuliwa kutoka eneo la Yerusalemu, eneo la Yuda, upande wa kusini na upande wa kaskazini, wakawa watumwa huko Babuloni. Wale wanawake wa Kiyahudi waliobakia kule Yerusalemu, basi askari wa Kibabuloni na watu wengine kutoka Babuloni walipata watoto na hawa akina mama. Kwa hiyo kukawa na mchanganyiko wa damu. Kwa hiyo Wasamaria sio Wayahudi kwa 100%. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba Filipo alienda kuwahubiria hawa Wasamaria na wao wakalikubali neno la Mwenyezi Mungu. Lakini kwa bahati mbaya sana walibatizwa kwa jina la Yesu. Ule ubatizo ulikuwa hujakamilika kwa sababu walimwamini Mungu wakamwamini Kristo. Kwa hiyo tunaambiwa sasa Petro na Yohane wakaenda wakawawekea mikono wakampokea Roho Mtakatifu. Kumbe ubatizo wa kweli ni ule ubatizo ambao unataja nafsi tatu za Mungu. Tukirejea katika Injili ya Mathayo sura 28 aya 19 hadi 20, nendeni ulimwenguni wote mkafanye wanafunzi kwa kuwabatiza watu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo walau nafsi tatu za Mwenyezi Mungu zitajwe. Huo ndio ubatizo ambao umekamilika. Kwa hiyo tunaambiwa sasa hao Wasamaria waliwekewa mikono ndio wakampokea Roho Mtakatifu na ubatizo wao ukakamilika. Somo la pili linatoka kwa waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya 3 aya 15 hadi ya 18. Somo hili sasa linatueleza sifa chache za watu ambao wamempokea Roho Mtakatifu. Mtume Petro anatueleza kwamba waliompokea Roho Mtakatifu walau wana sifa hizi tatu. Jambo la kwanza ni kumtukuza Mungu. Ni watu ambao wanapenda kumtukuza Mungu kwa kupitia kusali, kwa kupitia kupokea sakramenti, kwa kupitia matendo yao yaliyo mema wanamtukuza Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio kumtukuza Mwenyezi Mungu. Jambo la pili ni kuwajibu watu wenye uhitaji wa maarifa ya kimungu kwa upole. Watajitokeza watu wengi watataka kumfahamu Kristo ni nani, wokovu unakuwa katika njia ipi? Basi ni kuwasaidia katika hali ya upole, sio katika hali ya wakidai sana kwamba wewe utaenda motoni, kwamba wewe hujui, kwamba wewe ni mjinga. Hapana, basi ni kuwasaidia wale watu ambao wanahitaji kumfahamu zaidi Kristo katika hali ya upole, na ili kuweza kuwasaidia hatuna budi kulisoma neno la Mwenyezi Mungu. Na jambo la tatu kwa waliopokea Roho Mtakatifu ni kuvumilia mateso na changamoto zitakazojitokeza katika maisha ya ushuhuda wa Roho Mtakatifu. Baada ya kumpokea Roho Mtakatifu, tunapaswa kuwa askari kamili wa Yesu, ni kupambana na changamoto mbalimbali. Katika siku ya kipaimara tuliambiwa na tukaaswa kuwa askari hodari wa Yesu. Kwamba tu askari hodari wa Yesu, basi tulipewa yale mapaji 7 ya Roho Mtakatifu, basi ni kuyatumia yale kupambana na changamoto mbalimbali za kimaisha katika mwanga wa imani. Tunapata ujumbe gani sasa katika Dominika ya leo, au Dominika ambayo tunajifunza zaidi kuhusu Roho Mtakatifu, ujio wa Roho Mtakatifu kama ahadi, kwa sababu tutafakari zaidi kuhusu ujio wa Roho Mtakatifu katika ile Dominika ya Pentekoste. Walau ni jambo moja kubwa tunapaswa kuondoka nalo. Ingawa sisi sote tumebatizwa na tukampokea Roho Mtakatifu siku ile tulipobatizwa na tukaimarishwa zaidi siku ile tulipopokea sakramenti ya kipaimara, tutambue ya kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu pale ambapo tuna tabia zile ambazo masomo ya leo yanatutaka tuwe nazo. Kwa hiyo inawezekana kabisa umebatizwa lakini Roho Mtakatifu ameshakukimbia, hayuko pamoja na wewe. Inawezekana umepokea kipaimara lakini Roho Mtakatifu hayuko ndani yako kwa sababu huna zile tabia ambazo mtu ambaye anapaswa kuwa na Roho Mtakatifu anapaswa kuwa nazo. Roho Mtakatifu atakaa ndani yetu endapo tu kwa mujibu wa Injili ya leo tutampenda Yesu na kuzishika amri zake. Kwa mtu ambaye amekataa kuzishika amri za Mwenyezi Mungu, tunaambiwa hata kitabu cha Mithali sura 28 aya 9, sala yake ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu, na hata kama akiomba hatapewa. Rejea kitabu cha Mithali pia sura ya 15. Kumbe ingawa tumebatizwa haimaanishi kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yetu hata kama tukiwa katika mazingira ya dhambi. Tumezivunja zile amri zote 10 za Mwenyezi Mungu zilizo katika kitabu cha Kutoka sura 20 aya ya kwanza hadi ya 17. Hakuna Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani ya mtu huyo. Mtu ambaye hana upendo kwa Mungu na hana upendo kwa jirani yake kwa 100%, huyo mtu hata kama alibatizwa akapokea kipaimara sijui na sakramenti nyinginezo, Roho Mtakatifu hakai katika nafsi ya mtu wa sampuli hiyo. Ndio maana kuna sakramenti ya kitubio ili watu watubu. Jambo la pili, tutakuwa na Roho Mtakatifu endapo tutasikiliza mafundisho ya kimungu na kuziishi ahadi zetu za ubatizo ambazo tulizirudia pia tulipopokea sakramenti ya kipaimara. Kwa Roho Mtakatifu atakuwa yuko ndani yetu. Tuliulizwa siku ile ya ubatizo, umemkataa shetani? Tukasema ndio. Na mambo yake yote ndio. Na fahari zake zote? Tukasema ndio. Lakini baada ya muda tulivyokuwa tunaulizwa tena maswali kama hayo, umemkataa shetani na mambo yake yote na fahari zake zote? Mtu hawezi kujibu ndio ambayo imeimarika kama ya kipindi kile akiwa mtoto. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakuwa ndani yetu kama tunazishikilia zile ahadi zetu za ubatizo, kwamba tumemkataa shetani na fahari zake zote na mambo yake yote. Yani tumekataa ulevi, tumekataa wizi, tumekataa hasira, tumekataa chuki, tukakataa majivuno, tukakataa umbea, tukakataa uongo. Basi hizo ndio fahari za shetani, kwa sababu kuna mtu mwingine anaona fahari tu kusema uongo. Anaweza akawa hata ni kiongozi mkubwa kabisa, lakini anasimama mbele ya watu anaongea uongo, uongo, uongo. Basi hizo ndio fahari za shetani, kwamba sasa yani katika watu ambao wanakusikiliza unadhani kwamba wote ni wajinga, lakini basi wanakuona tu umeamua kuwa katika mrengo huo. Jambo la tatu, tutakuwa tunaishi na Roho Mtakatifu kama changamoto ambazo tunazipata katika maisha hazitufanyi tuikane imani. Kuna watu ambao wanaikana imani kwa sababu ya changamoto ambazo wanazipata. Pengine mtu anaumwa, basi anakimbia imani. Turejee kisa cha Danieli, tukisoma kitabu cha Nabii Danieli sura ya 14. Alidumbukizwa ndani ya shimo la simba. Danieli hakuikataa imani yake, aliendelea kumtumainia Mwenyezi Mungu pale pale katika imani yake. Na kipindi hicho kulikuwa na manabii wengi tu, wengi tu waliokuwepo, lakini yeye hakuwaendea. Alibaki kule kule ndani ya shimo la simba. Lakini cha ajabu sasa tunaambiwa katika kitabu cha Nabii Danieli sura ya 14 aya ya 17 hadi 30, basi tunaambiwa kwamba Mungu alimtuma Baruku aende pale kwenye shimo la simba na ampelekee Danieli chakula, na Danieli akala chakula akashiba, alafu baada ya muda akatoka akiwa mzima. Kumbe wakati mwingine inapokuwa ni changamoto katika maisha, tusiikimbie imani. Inaweza ikawa ni changamoto ya ugonjwa, changamoto ya kijamii, kwamba watu wamekusema vibaya sana, kwamba hata watu unaoishi nao hawakupi mwanya wa amani kabisa katika maisha. Pengine inaweza ikawa ni changamoto ya kiuchumi au changamoto ya namna nyingine yoyote, isikufanye uikimbie imani yako ambayo kwa hiyo umezaliwa kwayo. Jambo la kwanza ni la kwanza tu.